Mji wa Nakuru, the fourth city, umegeuka uwanja wa mapigano na mauaji ya mara kwa mara baina ya wakazi, hasa vijana na polisi. Takriban miezi 4 iliyopita, in Kivumbini, Nakuru Town, biashara na shughuli za kawaida zilisimamishwa kwa siku 4 mfululizo, wakazi wakiandamana na kukabiliana na polisi kwa mawe wakitaka kuachiliwa kwa kijana Brian Odhiambo ambaye anadaiwa kukamatwa na polisi na kupigwa vibaya baada ya kupatikana akivua samaki in Lake Nakuru.
Hawa vijana wanapigania haki ya vijana wenzao.
2 weeks ago tena, six people including a police officer walikuwa killed na a suspected criminal gang yenye imekuwa ikisumbua watu still in Nakuru, huku watu saba wakishikwa. On 10th of June 2025, wakazi wa maeneo ya London Nakuru walisambaratisha shughuli za kawaida in the city wakiwasha moto na kukabiliana na polisi kwa mawe na hata panga, wakiandamana kuhusu mauaji ya mtu mmoja Duncan Nderitu ambaye anadaiwa kuuawa na polisi kwa madai ya mgogoro wa hongo, huku maafisa 10 wakiwa arrested. Being a city in Kenya, ni nini chanzo cha mauaji na mvutano wa mara kwa mara baina ya wakazi na polisi in the city of Nakuru?